Lea.
We will continue.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mhubiri wetu ambaye ametufundisha mwendo wa asubuhi ametufunza kuhusu upendo,
The first teacher in the morning taught us about love.
na upendo ni jambo la muhimu sana katika maisha yetu.
And love is so important in our lives.
Kwetu sisi kama waumini,
As believers,
inafaa tuishi kwa maisha ya upendo,
we need to live a life full of love.
na jambo linalosababisha upendo ni umoja.
And what causes love is unity.
Tunapokuwa na umoja,
When we are united,
tutakuwa tunakaa kwa upendo.
we will be living in love.
Tunapofanya kazi ya Mungu kwa umoja,
When we are doing the work of God together,
tutakuwa tunafanya bila kuangaliana kwa sababu tuko na upendo.
we will do it without blaming each other because we have love.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na tunashukuru sana kwa ajili ya mafundisho hayo,
And we really thank God for the teachings,
kwa sababu yameweza kupanda kitu katika maisha yetu.
because it has planted something in our lives.
Tunapoenda katika somo letu la siku ya leo,
As we go to the teaching of today,
tunaenda kujifunza
we are going to learn
kuhusu kujenga hekalu la Bwana.
about building the temple of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kujenga hekalu la Bwana ama kujenga kanisa ama kujenga mahala pa maabudu.
Building a worship place or building the church.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunapokaa kwa umoja na upendo,
When we are in unity and in love,
jinsi ambavyo mwalimu wetu ameweza kutufundisha,
the way our teachers taught us,
nalo kanisa lake litaweza kujengwa kwa njia nzuri.
the church will be built in a good way.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndiposa kanisa liweze kukua,
So that the church may grow,
ni lazima tukue na umoja
we have to be in unity.
katika kazi tunazozifanya za uinjilisti, za kufundisha na mahubiri yote, lazima tuwe kwa umoja,
In every gift, every ministry, we have to do it in love and in unity,
ndiposa tuweze kupanda mbegu itakayozaa matunda mema.
so that we can plant the seed that will bring out a good fruit.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tutasoma kwa kitabu cha Hagai,
The book of Haggai,
Hagai kwanza
Haggai chapter 1,
kuanzia penyewe hadi 11.
chapter 1, verse 1 up to verse 11.
Na ningependa yule msomaji wetu wa Biblia aweze kuenenda polepole ili tukaweze kujifundisha.
I request the one who will be reading the scripture to go slowly by slowly.
Yes. Amen. Yes. Kitabu chake ni cha Hagai 1, mstari wake mdogo ni wa kwanza. Nasema namna hii kwenye kitabu cha Hagai kwa lugha ya Kiswahili. Basi katika mwaka wa pili wa Dario mfalme, mwezi wa sita, siku ya kwanza ya mwezi, neno la Bwana lilimujia Zerubabeli mwana wa Shealtieli, liwali wa Yuda, na Yoshua mwana wa Yehosadaki kuhani mkuu, kwa kinywa chake Hagai nabii, na kusema, Bwana wa majeshi asema hivi, ya kwamba watu hawa husema eti huu sio wakati utupasao kuja, huu sio wakati wa kujenga nyumba ya Bwana. Mstari wa 3.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tutajifundisha polepole ndiposa tuweze kuelewa kwa undani.
Asante.
We will be learning bit by bit so that we may understand.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kulingana na maandiko,
Depending on the scripture,
neno la Mungu lilimjia nabii Hagai.
the word of the Lord came to the prophet Haggai.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa wale ambao alielekeza kunena na wao
For the people God led him to speak to
kuhusu ujenzi wa kanisa.
about the building of the church.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jinsi tulivyo hapa
The way we are here,
ni sisi tunazungumziwa katika maandiko
we are the one whom the scripture is talking to
kuhusu ujenzi wa kanisa.
about building the church.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tusiwe watu wa kukaa tukisema ya kwamba wakati bado tutafanya kazi ya Mungu kwa wakati ujao.
We don't need to relax and say that we will work for the Lord the time to come.
Wakati wa kufanya kazi ya Mungu ni sasa hivi,
This is the time to serve the Lord
kwa sababu haujui kesho kama utakuwa.
because you don't know whether you will be tomorrow.
Na wakati unaposhughulika na utendakazi wa Mungu wakati huu,
And the time you are working or serving God at this time,
utakuwa umeshaweka tiketi yako na Mungu
you will have already made a covenant with the Lord
ya kwamba mimi nimeshamaliza kazi yangu upande wa Mungu.
that on my side I've done my work.
Nakumbuka kuna wakati mtumishi Bodwin alitueleza ya kwamba tufanye kazi kwa ujana wetu,
I remember Brother Bodwin taught us about serving God when young.
tusingoje wakati wa uzee,
We don't need to wait when we are old
kwa sababu huenda huo wakati hatutakuwa na nguvu za kutembea kueneza Injili.
because maybe that time we will not find that energy to walk and preach.
Lakini wakati tunapofanya kazi yake kwa muda huu,
But when we are serving Him at this time,
tunapofanya kazi yake kwa muda huu, hata itakapofika wakati wa uzeeni,
when we serve Him, even at this time, even when it shall come the time we are old,
Mungu atakuwa na jambo la kusema ya kwamba huyu alinifanyia kazi na siwezi nikamwacha.
the Lord shall have something to remember us and say, I cannot leave this person.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo tunaenda kujifundisha yale ambayo tunastahili kufanya katika nyumba ya Bwana.
So we are going to learn what we need to do in the house of the Lord.
Msomaji wetu aendelee kutusomea.
Can continue reading.
Basi mstari wake ni wa 3. Ndipo neno la Bwana lilikuja kwa kinywa cha nabii Hagai na kusema, Je, huu ndio wakati wa ninyi kukaa katika nyumba zenye mapambo ya mbao? Iwapo nyumba hii inakaa hali ya kuharibika.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tunasoma mstari mmoja mmoja ndiposa tukaweze kuelewa vizuri.
We are reading one verse.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Neno la Mungu linatukemea ama kutuonya kwa kutuuliza, je, ni vyema tunapokaa katika majumba za kifahari ili hali nyumba yake inakaa mahali pameharibika?
The word we are We are being warned that how can we live in good houses and the house of God is destroyed.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunapata kuna watu wanamtumikia Mungu,
There are people who serve God.
wengine ni wachungaji wakubwa, maaskofu,
Some are big bishops, big great pastors.
wamefungua makanisa kadhaa,
They have planted so many churches.
lakini unapoangalia mahali wanaenda kuabudu
But when you look at where they are going to worship
na mahali wanapokaa,
and where they live,
utapata ya kwamba makazi yao ni bora zaidi kuliko mahali ambapo wanaenda kuabudu.
you will find that where they live is better than where they worship.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata sisi katika nyumba zetu
Even as for us in our houses,
tunapata ya kwamba baada ya mwaka angalau kuna kitu kipya ambacho umenunua katika nyumba yako.
You will find that after every year there is something new you shall have bought.
Hata kama ni meza uliokuwa nayo ya zamani umeuza kama kuni, umenunua ingine mpya.
If you had an old table, you have used it as a firewood, you have bought a new one.
Lakini inapofika kanisani,
But now we talk about the church,
unapata ya kwamba vile vyombo vinavyotumika ni vile vimetumika kwa muda wa zaidi ya miaka 5.
You will find that the instruments we have used, they have been there for 5 years.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata unapata zingine zimeanza kuliwa na mchwa.
And you find some are also destroyed by the insects.
Lakini hatuna ule mzigo wa kusema ya kwamba hiki kitu kinafaa kibadilishwe kiweke kingine.
But we don't have that mind to think about changing the things that are in the church.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Neno la Mungu linatueleza ya kwamba tukaweze kutengeneza hekalu la Bwana.
The Bible says that we need to make sure that the church is well.
Kama ni vitambaa vinavyotumika,
If it is the veils that we are using,
inafaa zitumike na ziweze kubadilishwa baada ya muda.
They need to be changed after a while.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jinsi tunavyofanya katika nyumba zetu
The way we do it in our houses,
na zaidi.
And it should be even more.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usafi katika nyumba zetu tunafanya bora zaidi.
Cleanliness in our house, we do it better.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata chini ya viti tutainua tutoe uchafu.
We will even remove the seats and do the cleaning well.
Lakini tunapofika mahali pa kuabudu Mungu,
But when we now come to the house of the Lord,
tunapanguza tu vumbi mahali pa kuketi.
We just wipe away the dust where we can sit.
Lakini tukigeuza hizo viti tuangalie chini, tutapata pale cobwebs zinaishi pale.
But when you turn upside down the seats, you will find cobwebs under them.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hatufai kuacha mazingira ya Mungu yakaweze kukaa jinsi isivyostahili.
We don't need to neglect the house of the Lord so that it be the way it should not be.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuweze kuendelea.
Let's continue.
Basi mstari wake ni wa 5.
Yes.
Yesu anasema hivi: basi sasa Bwana wa majeshi asema hivi, zitafakarini sana njia zenu. Mumepanda mbegu nyingi, mkavuna kidogo. Mnakula lakini hamshibi, mnakunywa lakini hamkujazwa na vinywaji. Mnajivika nguo lakini hapana aonaye moto. Na yeye apataye mshahara apata mshahara ili kuutia katika mfuko uliotoboka toboka.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amen.
Tunafundishwa ya kwamba
We are teaching that
tunaweza, yani tunaweka mapando mengi,
we invest in planting,
lakini tunavuna machache.
But we harvest a little.
Ni kwa nini? Ni nani anaweza kutueleza ni kwa nini tunapanda tukitarajia mavuno mengi na tunavuna machache?
Who can explain to us why we plant but we have a bad harvest?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni kwa sababu kuna mahali hatujaenda sawasawa na jinsi Mungu anavyotaka.
It is because there is somewhere we have gone wrong.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunafanya kazi kwa bidii.
We are working hard.
Wengine wetu tunafanya kazi usiku na mchana.
Some of us, we work at night and in the daytime.
Lakini utapata ya kwamba zile fedha tunazozipata
But you will find that the money that we get,
hazina manufaa katika maisha yetu.
They don't help us.
Ni kwa sababu gani?
Why?
Kuna mahali Hatujaweza kukamilisha upande wa Mungu.
There is somewhere we have not done it right according to God.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tukaweze kujiangalia vyema,
We need to look at ourselves.
Tuweze kuendelea.
Basi mstari wake ni wa 7. Inasema hivi: Bwana wa majeshi asema hivi, zitafakarini sana njia zenu. Pandeni milimani mkalete miti, mkaijenge nyumba, nami nitaifurahia, nami nitatukuzwa, asema Bwana. Mstari wa 9. Mulitazamia vingi, kumbe vikatokea vichache.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tukaweze kukwamia pale kwanza. Tunapoelezwa ya kwamba tukaweze kutafuta miti za kujenga kanisa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Zile ni vitu zinazostahili kwa ajili ya kanisa, kwa ajili ya kuendeleza kanisa. Bwana Yesu asifiwe.
They are the things needed for the growth of the church.
Ndiposa mtu aliye kwa umbali aweze kupokea Injili,
So that for the person who is far to receive the gospel,
ni lazima tutumie kipaza sauti,
we have to use the microphones.
Na ni sisi tunaohitaji kwenda kutafuta hizo vipaza sauti.
And we are the ones who need to go and look for the microphones.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kila kitu kinachotumika kanisani ni jukumu letu kuhakikisha ya kwamba kinafaa kiwe mahali pale.
Everything that we use in church, it is our responsibility to make sure they are there.
Tusiwe watu ya kusema ya kwamba wacha fulani atafanya hiyo.
We don't need to relax and say let the other person come and do it.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukiwa na uwezo wa kununua kitu kuleta kanisani, fanya hivyo jinsi ambavyo umeelekezwa.
When you have that ability to bring something in church, bring it according to the leading of the Lord.
Na tuache ile tabia ya kusema ya kwamba ni lazima tuchange ndio tufanye kitu.
We need to leave the mentality that we have to raise money for us to buy something.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unapata kununua kitu kama sufuria moja.
You find that like when we want to buy one sufuria,
wamama wanachanga karibu miezi 3.
Ladies will raise money for good 3 months.
Na baada ya hizo miezi 3,
And after those 3 months,
unapata ya kwamba hata hizo fedha hazijatosha.
You will find that even with the target has not been reached.
Lakini katika nyumba zetu tukitaka kununua sufuria,
But in our houses when we want to buy it,
tunaendea dazani mzima.
We will go for 12 pieces.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bila mchango wa mtu yoyote.
Without anyone contributing.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tabia kama hiyo kanisani tunafaa tuache.
We need to stop that character.
Jinsi tunavyofanya katika nyumba zetu,
The way we do it in our house,
inafaa tufanye katika nyumba ya Bwana zaidi.
We need to do in the house of the Lord even more.
Yale mapambo tulio nayo katika nyumba zetu,
The beautiful things that we have in our houses,
kanisani panafaa pawe zaidi ya nyumba zetu.
The house of the Lord need to be more beautiful even than our house.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tusikae tukidhani ya kwamba kuna mtu mgeni atatutembelea na aweze kutununulia kitu.
We don't need to relax and console ourselves that there is somebody who will come and buy those things.
Kwa sababu hii ni nyumba yetu tunayokusanyika ili kuabudu.
This is our own house we are gathering to worship.
Katika nyumba zetu hatununuliwi vitu na wageni wa nje.
In our homes, visitors cannot buy for us the things.
Wageni wanatutembelea na wanaenda.
Visitors will just come and visit, then go back.
Lakini jukumu la kutengeneza nyumba zetu ni sisi wenyewe.
Responsibility of making our home to be good, it is us to do it.
Na vivyo hivyo tunafaa tuchukue jukumu la kutengeneza nyumba ya Bwana iwe bora zaidi ya nyumba zetu.
Therefore, we need to take the responsibility to beautify the house of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tusijaze vyombo za dhahabu katika nyumba zetu,
We don't need to fill our homes with the goods of gold.
na katika nyumba ya Bwana tunajaza hapo maplastics.
And in the house of the Lord, we just accumulate plastic but things.
Hiyo ni mojawapo ya madharau.
That is a kind of, we are looking down upon the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unapata kwamba kila kitu ambacho mtu hawezi kukitumia katika nyumba yake,
You will find that everything that someone cannot use in their house,
hicho ndicho anabeba kupeleka kanisani.
that is the same thing he will carry it and take it to church.
Tusichukue kanisa kuwa mahali pa dump site.
We don't need to look at a church as somewhere where we need to dump anything we don't want.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu maandiko inatueleza ya kwamba
Because the Bible says
Mungu anapendezwa,
God, we make him happy.
anapendezwa na jinsi tunavyotengeneza nyumba yake ikaweze kuwa katika usawa.
He rejoices when he sees us making his house to be good.
Kama ni nyumba ya tent au mabati, ni vyema tujenge ukuta uliodhabiti.
If it is tents, we need to build a good and a firm building for the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tusiishi katika majumba ya kifahari
We don't need to live in very good houses,
na mahali pa maabudu kunaponyesha watu wananyeshewa,
but now in the church, you will find that the roof is leaking.
kwa sababu kuna sehemu zingine ukienda utapata makanisa yako hivyo.
Because there are some places when you go, you will find churches in bad condition.
Wale watu wanaoabudu pale wana uwezo wa kulijenga kanisa,
And you find the people who worship there, they have ability to build the church.
lakini wanashughulika na mambo yao wenyewe, wameacha ujenzi wa kanisa.
But they are of their own selfish ambitions, they neglect the church.
Wakitoka mahali pale wanaenda wanatulia kwa mashoneti zao.
When they live there, they will go back to their bungalows and be there.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hatufai kuishi kwa maisha kama hayo.
We don't need to live that kind of life.
Tuweze kuendelea.
Inaendelea ikisema namna hii, mstari wake wa 9. Mlitazamia vingi, kumbe vikatokea vichache. Tena mlipovileta nyumbani nikavipeperusha. Ni kwa sababu gani? Asema Bwana wa majeshi. Ni kwa sababu ya nyumba yangu inayokaa hali ya kuharibika, wakati ambapo ninyi mnakimbilia kila mtu nyumbani mkwake.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Hapo mahali natumaini nimeweza kueleza
I hope I've explained it.
ya kwamba tunajishughulisha na mambo yetu wenyewe,
That we are only busy and focusing on our own issues,
ili hali tumeacha hekalu la Bwana linakaa kama mahame.
but we have neglected the house of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunatarajia mengi, tunapata machache.
We expect more, but we get little.
Tunasema ya kwamba inafika mahali tunaekelea shetani ya kwamba shetani amefunga milango zangu.
And now we come and blame even the devil that he has closed our doors.
Kuna mapito tunayopitia katika maisha.
There are some things we may pass through in life.
Unapata ya kwamba tunapitia hali ngumu zaidi,
You will find we are passing through hard times.
lakini tunakosa ufunuo wa kujua ni kwa nini tunayopitia hali hiyo ya maisha.
But we fail to understand why we are passing through that kind of problem.
Ni kwa sababu tumeegemea vitu vyetu kibinafsi na tumeacha hekalu la Bwana.
It's because we are so selfish that we have neglected the house of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunapata, lakini mapato yetu yanapotea kwa njia isiyoeleweka.
We get the income, but they get lost. They don't help us.
Unapata mtu amepata mshahara, baada ya siku 2 ameanza kukopa madeni.
Somebody has received the salary after 2 weeks, is now again asking for money from other people.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunapata pesa, hiyo pesa haitusaidii, inaenda hata kwa magonjwa.
We get money, but the money is not helping us. We use it for treatment.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumejiuliza ni kwa nini tunakaa maisha kama hayo?
Have you asked yourself why we live such kind of life?
Tuache, saa zingine hatufai kusema ya kwamba ni shetani anatuweka katika hali hiyo,
At times we don't need to blame the devil.
ili hali ni sisi wenyewe tumepanda hiyo mbegu na tunakuja kuvuna hayo matunda.
Even though we are the people who have planted the seed and we are coming to harvest.
Kwa kupuuzilia kazi ya Bwana katika nyumba yake.
Because of ignorance.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuweze kuishi maisha ya kutengeneza makao yetu na makazi ya Mwenyezi Mungu.
We need to be able to work on our own places and also work on the house of the Lord.
Kwa sababu nyumbani mwa Bwana ndipo baraka zetu zinapotoka.
Because in the house of the Lord is where we get our blessings.
Hapo ndipo tunapoenda kuomba na Mungu anafungua malango zetu.
That is where when we go to pray, the Lord answers our prayers.
Na tunapojibiwa maombi yetu, hatufai kuacha hekalu la Bwana likikaa mahame.
And when the Lord has answered our prayers, we don't need to leave his house to be in a bad condition.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tukaweze kuendelea.
Mstari wake wa 10.
Wa 10.
Basi kwa ajili yenu mbingu zimezuiliwa zisitoe umande, nayo nchi imezuiliwa isitoe matunda yake. Mstari wa 11. Nami nikaita wakati wa joto uje juu ya nchi na juu ya milima na juu ya nafaka na juu ya divai mpya na juu ya mafuta na juu ya kila kitu itoacho nchi na juu ya wanadamu na juu ya wanyama na juu ya kazi zote za mikono yenu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tutaweza kufika pale kwa mstari wa 11. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ya kwamba tunapoendelea kuishi maisha kama hayo, nayo Mungu analeta ukame katika maisha yetu.
That as we continue living such kind of life, God will bring dryness in our lives.
Unapata mifuko zetu zinakaukiwa.
You will find that your pockets become dry.
Huenda ulikuwa na kazi kubwa, hiyo kazi inafika mahali inaisha.
Maybe you had a good job. It reaches a time you lose the job.
Tunajiuliza kwa nini tunapitia maisha kama hayo,
We ask ourselves, why are we passing through this kind of life?
ili hali ni pale ambapo tulikosa kutengeneza, naye Mungu akaachilia mharibifu.
Even though we are the one who failed to make it right with the Lord.
Bwana Yesu asifiwe. Mungu anapoachilia kiangazi katika maisha yetu,
When God releases trouble in our life,
hata chakula peke yake inaweza fika mahali kikosekane,
we can reach at a time where we don't even have food.
kwa sababu ule wakati tulipokuwa na uwezo wa kufanya hatukuweza kufanya.
Because the time we had the ability, we didn't do it.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaweka mbegu katika mashamba yetu, tunatumia pesa kununua mbolea, lakini tunavuna mazao machache.
We plant seeds and we use a lot of money to cultivate, but we are getting a small harvest.
Unapata tunasema ya kwamba hiyo shamba huenda imelaaniwa
You start thinking that maybe this farm has been cursed,
ama udongo haufanyi vyema na chakula umepanda,
Or this type of soil is not cooperating with the kind of the plant.
Na labda ni Mungu ameruhusu iwe hivyo.
And maybe it is God who has allowed it to happen so.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo inafaa tuangalie ni jambo gani ambalo tunahitaji kulifanya ambalo hatujafanya.
So we need to understand and do an investigation. What have we not done wrong, right?
Tulipokuwa tukielekea kuvuka mwaka,
When we were almost crossing the year,
tuliweza kufundishwa na mwinjilisti Gospel
we were taught by Evangelist Gospel
ya kwamba inafaa tuangalie na kurekebisha ni wapi ambapo tumeanguka.
That we need to look at our lives. Where have we gone wrong and where should we correct?
Sasa tunapokaa chini tuangalie katika nyumba ya Bwana ni wapi ambapo tumeanguka.
So when we are seated, we need to think about it. Where have we not done right?
Haleluya. Ni lipi tunalohitaji kufanya na hatujafanya?
What should we do that we have not done?
Inafaa tuanzie pale pale.
We need to start from there.
Tunapoona kwamba vitambaa ni chafu,
When we see that the veils are dirty,
tusingoje kuambiwa tufanye usafi.
We don't need to wait for us to be reminded.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunapoona kwamba hili linahitajika kanisani,
When we see that there is a lack in the church,
tusingoje kukaa chini kuchangisha pesa.
We don't need to wait for us to raise money.
Kama Mungu ametupa uwezo, ametubariki na hizo pesa,
If God has blessed us with the money,
inafaa tutumie hizo pesa kwa kufanya mema katika nyumba yake,
we need to use them to do good in the house of the Lord
ili naye akaweze kufurahishwa.
So that he may be happy.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni hayo tu na muweze kubarikiwa.
The